Tutazungumzia neno usaliti, yaani trahison. Baadhi ya Wakongomani wengi wanatuita sisi watu wa Est, watu wa magharibi, kwa upande mwingine Waswahili, yaani sisi ni wasaliti, yaani kazi yetu ni trahison, kazi yetu ni usaliti. Je, ni ukweli au ni uongo? Mimi nitasema ya kwamba ni ukweli kufuatanika na utafiti ambaye nimeufanya binafsi. Yaani hamna watu wa ovyo, hamna watu wajinga, wapumbafu kama vile sisi Waswahili. Nitaanza jambo la kwanza. Kila vita inaanzia ndani upande wa nani? Wa sisi Waswahili. Kila vita inaanzia upande wetu wa magharibi, sisi watu wa Est. Na baadhi ya viongozi wengi sana wenye kuongoza yani uasi ni sisi watu wa Est, na ule uasi unaanzia kwetu, tunauana sisi kwa sisi, sisi watu wa Est. Wenye kufa ni wa ndugu zetu, wa mama zetu, watoto wetu, washangazi yetu, ndo wenye wanakufa. Lakini mpaka sasa hivi hatujakuwa na ujasiri, tukingali wapumbavu, wajinga, na tunaenda nyuma ya wale watu wenye kutusukuma sisi tuwaue wa ndugu zetu, tuwapunguze wa ndugu zetu, tupunguze nguvu yetu sisi Waswahili. Wanatutumia sisi kwa sisi ili tugawanyike, sababu tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu. Tukiwa pamoja hakuna mtu mwingine wala hamna kiongozi mwingine wa nchi mwenye atapita ili atakuwa ni Mswahili. Lakini upumbavu wetu na ujinga wetu tutatumikishwa kama vile wapunda, sababu wameshatujua kwamba sisi upande wa pesa ni wabovu, wameshatujua kwamba sisi ni wasaliti, sisi ni watraîtres. Wa ndugu zangu, nitaenda pointi baada ya pointi kusema kwamba Kabila Joseph akuwe trahi, ilikuwa ni sisi Waswahili wote tulikuwa upande wa ndugu zetu, tukajiunga nao pamoja, tukafikiri kwamba tunapigania ni nchi yetu ya Kongo. Yaani sisi ni rahisi kutudanganya. Tulijiunga pamoja, tukafanya gundi moja, tukampiga ndugu yetu Mswahili ambaye ni Joseph Kabila, tukampiga vita mpaka akaondoka, ambaye ni kinyume na wandugu zetu wengine, ni kinyume ya Wangala, ni kinyume ya Wakongo, ni kinyume ya Waluba. Wale watu kwa wao kutrahir au kumsaliti ndugu yao ni vigumu, ni vigumu. Tuangalie pointi yenyewe tuko nayo leo ya Vital Kamerhe. Wanatujua kwamba sisi ni wasaliti, ambaye hii kitendo wenye wanakifanya ni wao, wanafichika isionekane kwamba ni tribalisme. Wanaweka chombo cha kutumia kwa ajili sisi wasaliti, wanaweka Mswahili wanampeleka mbele ili ionekane kwamba ni wao kwa wao. Mwingie mule mu Assemblée Nationale leo, alafu mtu Muluba atoke na pétition ya kusema kwamba tumuinterpeller président akuwe destitué, kile kitendo hakitakafanyika. Na ukifanya mchezo hata humu ndani ya parlement au kila mwenye utamwendea anaweza akakuua hata ukuua. Kuona kwamba sisi ni wapumbavu, wajinga ambaye hatuna akili, tunakubali kila kitu, tunachukua majukumu ya kila kitu. Leo changement ya constitution inataka kuwa mkichwa chetu sisi, sababu Kamerhe kama wako na mtoa leo ni habari ya kubadilisha katiba, hamna kitu kingine. Wanajua ya kwamba haitakuwa urahisi wabadilishe katiba na Kamerhe ni kiongozi wa bunge au ni kati nani, ni spika wa bunge, haitawezekana, inabidi wamuondoe. Wanatumikisha nani? Kibaraka, msaliti, Mswahili. Wa ndugu zangu, tukienda pande zote, kila neno yenye iko natoka Kongo. Wakati wa kumuua Lumumba walitumikisha Waswahili.
Mikoa yote ya Kongo ilikataa. Katanga ilikubali kumpokea Lumumba na Lumumba auawe muudongo wa Katanga, yaani upande wa Waswahili. Historia yote mbovu mbovu mbaya, hata mwingine akiwa kiongozi au akitokea sehemu ingine. Vita ya Mulele, Pierre Mulele ni mtu wa nani? Wa Bandundu, lakini alitoka akaja kututumikia sisi Waswahili, sisi watu wa mashariki, akatutumikisha sisi kwa kumwangusha Mobutu. Ni wanani? Waswahili. Tunaenda kwa kumwangusha Mobutu tena. Laurent Desire Kabila ni Mswahili ambaye alifanya kazi kubwa sana, tena kazi nzuri, na ambaye walimsaliti tena bila kumpatia sapoti ni sisi Waswahili. Tulienda kwenye uchaguzi huu wa 2023, sisi Waswahili hatukupenda kuwachagua ndugu zetu Waswahili, tulimchagua Tshisekedi ambaye mpaka leo hii hajatufanyia hata jambo limoja kule kwetu. Sijaona sehemu yenyewe anafanya kitu kifulani, lakini madaraka yote umwe 80% yote anapatia wandugu zake wa Kasai. Sasa ni kweli sisi Waswahili tuna akili? Mbona tunatumikishwa kama yani kama vile yani kama upepo, hatuna upande, hatuna msimamo, tunakuwa kama vipofu, tunakuwa kama vile viziwi, tunakuwa kama vile hatuna akili. Waswahili hao, yaani tunachukua usaliti tunavaa kama vile vazi. Sehemu gani tutaaminika? Sababu Mswahili kwa kumtumikisha ni ukimpatia tu au ukimwambia tu sema bwana, nitakufanyia hivi, moja kwa moja unaenda. Hii inakuwa ni hatari sana wa ndugu zangu Waswahili. Hii inakuwa ni hatari sana wa ndugu zangu watoto wa Est au watu wa Magharibi. Kwa kweli hatuna msimamo. Siku tutasema ya kwamba vita haitakuwa tena kwetu, na ni kweli haitakuwa, na tukiwa na msimamo, yani ukiangalia hata wazalendo hata wanani, ukiangazia baadhi ya viongozi wote wenye kusaliti, majority ni sisi Waswahili. Sasa tuache kuchukia kama wakatuambia kwamba sisi ni wasaliti, sisi kazi yetu ni kutrair. Tuanze kukubali tuko wapumbavu wajinga.